Tunakupata vyema kabisa kwa kweli Paul Kirobi ukiwa upande wa pili wa studio, na hapa tuko kwenye uwanja wa Nyayo ambayo kwa kweli hii leo ndo tunazindua ama kwa kweli hii leo ndo wanazindua ama ile kimuungano wa Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na naibu wa rais William Samoei Ruto na zindua manifesto yao. Itakumbuka kwamba wiki jana ama wiki iliyopita pia muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambayo inaongozwa na Raila Amolo Odinga walizindua manifesto yao na kuna mengi ambayo waliyazungumzia. Hii leo pia tunajua kuna mengi ambayo yanaenda kuzungumziwa. Kumbuka naibu wa rais ambaye ako na mgombea mwenza wake ambaye ni Rigathi Gachagua anatarajiwa kufika hapa muda usiokuwa mrefu, na sijui ni mambo yepi ambaye labda tu tuseme Jackson Chacha, wananchi wa Kenya wanatarajia kutoka kwake naibu wa rais William Samoei Ruto.
Unajua ni manifesto ambayo itakuwa inatekelezwa moja kwa moja kuanzia kwa upande wa serikali.
Yeah.
Hatutaiita serikali manake bado hatujawapea nafasi, maana mpiga kura bado hajaruhusu waitwe serikali.
Yeah.
Kwa hivyo hii ni manifesto kila Mkenya atakuwa anatarajia, anaulizia, je, ni kipi ambacho kiko kule? Manake ukikumbuka wiki jana namna jinsi tu ambavyo umesema mrengo wa Azimio uliweza kupeana manifesto yao, ikasema itaweza maisha, gharama ya maisha itaweza kupungua, ikataja mambo kule. Na pia hii leo tunategemea kwamba William Samoei Ruto ambaye pia ni mgombea atakuwa anatoa manifesto ambayo itakuwa inamlenga mwananchi. Na labda tofauti zaidi na mambo ambayo yamekuwa yakifanyika Kihoro na mtazamaji ni kwamba manifesto ya sasa na labda wapiga kura nitasema wana kila sababu ya kutabasamu, manake wagombea wote wawili ni wanne, lakini sasa ni wawili ambao ni wa muhimu zaidi, wameweza kutoa manifesto ambayo tunaita it is a common mwananchi centered.
Yeah.
Manake kila mwananchi ako kule, unaangalia gharama ya maisha imeweza kuguziwa, elimu, afya na mambo mengine zaidi. Kwa hivyo kwa mtazamo wangu, labda vile vile ningependa zaidi manifesto ambayo itakuwa inatolewa leo na mlengo wa Kenya Kwanza uweze kutazamia kuanzia kule chini, manake ukikumbuka kulikuwa na zile ajenda nne kuu za serikali ya Jubilee. Sijui itakuwaje, zilikuwa ni ajenda nzuri, manake ukiangalia mambo na mpango na ujenzi, there's housing, kulikuwa na mambo ya universal healthcare.
Ehe. Ehe.
Haya ni mambo ambayo bado yako na ningependa zaidi kuangazia kama kwamba serikali ya Kenya Kwanza na ile Azimio itakuwa inaangazia kwa jicho la
Na ehe. Angalia. Na pia itakumbuka Jackson Chacha kwamba kwa kweli ukitakumbuka kwenye rekodi wanashinda wakisema kwamba hakujawahi tokea naibu wa rais kutoka kwa naibu wa rais na kuwa rais direct. Kwa hivyo hii itakuwa ni mtihani mkubwa sana pia kwa naibu wa rais William Samoei Ruto, kwa sababu unapata kwa kweli wanasema ni mtihani kwa kweli hakujawahi tokea kwenye rekodi ya nchi ya Kenya, na labda tu kuna vitu vingi ambavyo anafaa kuvizingatia ili kuhakikisha ya kwamba kwa kweli anaweza kufuzu. Na pia itakumbukwa tumejaribu kufuatilia, tunaona wote wanalenga uchumi. Ukiangalia wote wanalenga yule mama mboga, yule mwendeshaji boda boda. Sijui labda tu Jackson Chacha, kwa sababu na mtazamaji wa pale Kirobi, wakati tunamalizia malizia, tutajaribu tu kuzungumza na baadhi ya wananchi waweze kutueleza, je, kwa yale manifesto ambayo yalizinduliwa na mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya, ni mambo yepi ambayo Azimio la Umoja One Kenya hawakuzungumzia ambayo labda wangeweza penda kwenye uzinduzi huu wa Kenya Kwanza wangeweza penda kuzungumzia?
Ni mambo mengi ambayo yaliweza kuguziwa, unajua labda lakini mengi yameguziwa. Manake mimi la kwangu ningependa kumwambia mwananchi akalisoma, akayasoma yale manifesto yale ambayo aliweza kupeana kwa kina, hayakuwa yote, akachukua ile booklet mwenyewe ajisomee, aweze kuangazia ni kipi ambacho kimeangalia. Yapo mengi, lakini kusema ukweli si kwamba ameangazia kila kitu. Manake ningependa kuangazia mwananchi wa kawaida kule chini ameweza kupewa kipi, mwananchi wa kawaida kule chini kama bodaboda.
Yeah.
Unajua kuna kule kusema na kutenda.
Yeah.
Unasema lakini mambo ya kutekeleza inakuwa ni jinamizi. Kwa hivyo ni swali langu ama ombi langu, umesema ni mazuri, ndio umeweza kutekeleza na umeweza kuyasema. Ombi langu mimi kama Mkenya vile vile ningependa zaidi yale ambayo umeweza kuiangazia katika manifesto, jamani, yatekeleze, isiwe ni kana kwamba ni usemi.
Atekeleze. Aya, na mtazamaji, kwa kweli wanasema mpiga kura ni wewe, na ni wewe ambaye unamchagua kiongozi unayemtaji. Kumbuka kiongozi ambaye unamchagua leo na uamuzi ambao utaufanya leo unaenda kukuongoza miaka mingine mitano. Kumbuka ya kwamba unamtafutia mtu ajira ambaye atakuongoza miaka mingine mitano. Usije ukafanya uamuzi ambaye haufai. Kumbuka mtazamaji, kwa kweli hayo tu ndio amekuwa baadhi. Paul Kirobi, tukirejea kwako studio muda usio mrefu. Kwa sasa tunamngoja naibu wa rais ambaye ni mgombea wa kiti cha urais kwenye mrengo wa Kenya Kwanza. Pia tunaongoja ukiwa na mwenzake ambaye ni naibu wa rais ambaye ni mgombea mwenza wake Rigathi Gachagua. Muda usio mrefu ataweza kufika mahala hapa. Tunaelezewa kwamba kwa kweli kuna wageni wengi ambao wanatarajiwa kufika sehemu hii. Tutakuwa tunakujuza tu mengi ambayo yanaendelea. Endelea kuungana nasi hapa ndani ya runinga ya TV47 kwa mengi zaidi. Chacha, kwa tumaliza malizia.
Yote 9 10 ni kusema ya kwamba wewe ndio wewe na yeye ndio yeye. Tenda wema, kula chako na hakikisha kuwa ukienda kule usitangulishe tumbo. Akili itumie kuchagua mzuri ili akuongoze kwa miaka 5. Akifeli hajafeli yeye, umefeli wewe kuanzia kule kwa kupiga kura. Chacha Jackson, Tupo pamoja.
Nami nikimalizia, wanasema ya kwamba si wote ambao wanaingia na sabuni chooni wanaenda kuoga, wengine wanaenda kupunguza upwiru. Mimi ni Daniel Kihoro, tukutane wakati mwingine, kwa heri.